All night speaking.
Acha nijitengeneze. Udem atafika tu hapa saa hizi. Na nilisema ni mara yake ya kwanza.
Nitakuja kwako kesho, but tutafanya nini?
Usijali, kuna kitu nadai kukuonyesha.
But jua it's my first time.
Nitakuwa mgentle. Unatoka from wapi?
Juja.
Alisema it's a first time. Juja, first time. Hey, she lies for me. Kuishi Juja na kusema ni your first time ni kama kusema mafuta na maji limix. Ni aje?
Poa sana.
Ingia ndani.
Asante.
Kaa chini.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Wewe ni nani?
Relax, ni bodyguard wangu.
Ati bodyguard.
Eh, bodyguard wangu. And mom, Nilikuwa naenda kukawia huku, so I didn't want her to be worried, nikamuita.
Ati mom.
Young man, there's something you wanted to show my daughter na ulisema you'll be gentle. Nataka kujionea.
I actually wanted
Ngoja, nimeleta news reporter arekodi kitu unataka kuonyesha mtoto wangu, itakuwa kwa news ya saa 7.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems.
Many unbearable hours later.
Nani ameenda kachua food mara mbili? Bana nimekosa food. Nimelipa fee na food imeniishia. Agulu, hiyo ni plate yako ya ngapi?
Yeah, go to class everyone. It's time for evening break.
Siwezi kulala njaa bana, hata siwezi concentrate na masomo nisome vizuri nielewe juu ya njaa.
Hata ukishibanga bado uelewe vitu unasoma.
Acha kubonga chafu Jonte. Narudi, sawa?
Unaenda wapi?
Hizi mitaa wauniita.
I'm very stupid, I'm very foolish.
Aha, walinimalizia food wakidhani mimi ni mchache. Sijui niende nitoe Agulu class awashe jiko.
Hey, wase mnasikia hiyo harufu tamu?
Aha, walidhani nitakaa njaa for days. Kwani napimana na Yesu kufaa? Lakini nimenunua nyama ya 20 bob bana. Ah, economy ni mbaya bana, bora ni nyama.
Aya, si ungenunua nyama kwangu?
We ungenipea ng'ombe nzima, kwani mimi niko na slaughter kwa shule? Agulu, next time utaniwashia jiko, sio tafadhali. I hope sija sound polite nikikwambia ati utawasha. Sio a request, ni a demand. Utawasha.
Tomorrow.
Alai.
Bana, karibu nishikwe. Nilienda kuwatch futa kwa window ya staff room.
Mimi nilidhani ni wezi wa ng'ombe wamevamia sisi. Kwani unadhani hapa ni Samburu? Wacha nikaangalie mwenyewe. Allah ya wallahi
Wase, tusikosane. Nimetoka hapa set yangu ikiwa na kila kitu. Sasa imeniwachia tu protractor na sharpener.
Ongele, be quiet.
Usiongee na niwe na kushuku. Vitu zangu zimelost kwa set na wewe ndo chopia hapa. Yote hawezi kuiba juu unafanyia nini na huwa na get D+ kwa maths.
Sasa hiyo D plus 1 na get huwa na kushinda nayo.
Ni venye mimi ni humble, sitaki kukuwa na kushinda kwa kila kitu. Hiyo ni unhealthy competition. Na kushinda kwa hii ni kushinde kwa ile.
Unanishinda kwa nini hiyo? Unaona hakuna. Hujui kutumia log table hata kwa exam since form 1. Ukienda kantini ndo unatumianga peje zake kufungia mandazi.
Usibonge chafu Jonte. Wase, mnirudishie vitu za set yangu.
I'm so sorry your items are lost, but ungetumia kufanyia nini? They're better off with someone else. You never even use your set. Si ni same set yenye jana ulitumia kama plate kuwekea githeri extra.
Si bado nilimanage kuuza hiyo githeri chwani. Hizo vitu ni so important kwangu, zitanisaidia kujenga future yangu.
How when you never use them?
Tomorrow for sure.
Si twende kwangu tujibambe.
Siko sure, maybe next time.
Si twende tu leo.
Aki nachukia zile mboga.
Mboga gani?
Zile pale ni managu, huwa zinakulwa.
Zile pale zenye zinamea kando ya road.
Imagine, mi hushangazwa na watu zikula. Ew.
Zinakaa tu nyasi, kuzikula ni kutangaza umaskini. Inakaa tu food ya ng'ombe. Yak. Anyway, sa umesemaje tunaenda?
Maybe next time Aki, nimechoka.
Surely, si twende tu kwa kejango, tutakawia.
Next time. Nimechange mind yangu, twende.
Tu. Hadi nitalala huko nitoke kesho asubuhi. Nikuje. Henry, si uniangalie. Henry.
The following day.
Previously.
The dome is on fire.
Something is burning.
Lakini jiko niliacha kwa dom. Jiko.
Students, part of the dormitory caught fire. Some items have been recovered from the dormitory. Ongele, wipe your face. Hey, here are the items. Unga ya ugali, dania, sukuma wiki, used sufuria and a jiko.
Nataka mniombee. I'm going through a lot of problems. Na ni mimi nilijiletea.
Wacheni kuniangalia sana bana.
Now I want to ask you students some questions, and we can do this the easy way or the hard way. You are going to tell me one by one who these items belong to.
Wase, msisnitch, bro wase. Next time nitawagawia.
Ongele, what are you saying over there? You know the culprit?
No, sir.
Then shut your
Sana bonga chafu. Hey, Agulu bana.
Agulu, do you have something to say?
Jamani Agulu.
If you don't talk, all of you will be sent home.
Ayo, wanataka kufukuza sisi.
The next day.
Crush wangu bana, yani amekubali kuenda date na mi kesho.
Ulimwambia unafanya job gani?
Nilimwambia tu ukweli, niko na business kwa industry ya maize and fertilizers production. Kwanza nilidhani atanikataa juu naelewa madem. Wakisikia tu maize, wanassume wewe ni mkulima.
Sawa bro, wewe jibambe.
Ah, sawa.
I might go buy a boat tomorrow just to take a trip big to Colombia. I'm talking
Kata simu, kata simu, kata simu. Tupo site, tupo site. Don't let me trouble the you understand?
Are you playing?
Kuuza mahindi choma?
Leo asubuhi natamani mahindi choma ama unaenda kuuza na huyo.
Huu mtoi ananifananisha na mtu. Tutaenda, twende.
Utafungua leo.
Mahindi choma. My favorite mahindi choma guy. Buy one, get one free.
Ai, ringtone yako ni kupeana discount ya mahindi. Na unasema yule mtoto anadanganya. Sio ni sauti yako nimesikia kwa ringtone.
Ni ukweli but sikudanganya. Nilisema nafanya maize and fertilizer production.
Kuchoma mahindi ni maize production.
Na produce maize ni venye imechomwa. Basi nitaidefine better ikuwe roasted maize and fertilizers production.
Fertilizer gani?
Fertilizer ni zile ashari zenye watu weka na ndimu.
Ah,
Twende uniuzie mahindi. Nitanunua mbili.
Sawa sawa, tuende.
The next day.
Toa! Toa!
Ongele, be quiet.
Love songs hadi saa ngapi? Kwani kuna watu wanapendana hapa ndani? Kama wimbo za mapenzi ni za nini na si wote ni vijana? Wekeni rainbow ya LGBTQ kwa baji ya shule. Hizi nini sasa? Agulu naona ukizienjoy unatingisha kichwa hivi. Hivi. As if kuna demu utawahi kuimbia hivyo. Wewe ukipata demu mimi naekwa head boy kwa hii shule.
Ongele, entertainment is for everyone, not only you. Hatuwezi weka vitu zenye only you prefer.
Toa!
Toa!
Ama muite siu bana. Ama mwache Angujo nda control TV bana.
Sawa, Angujo.
At least najua Angujo ataweka movie ya vita kali kushinda vitu zenye umekuwa ukituwekea.
Get ready, get ready, get ready.
Hauwezi kukosa sababu ni murembo, pia wanapikia chapati manono, pia anatolea
Bana wewe umeweka Wakadinali wa Turkana hapa.
Ona swag jamani. Hai.
Bana ni ile mnipe remote ama mzime hiyo TV. Endeni siu bana.
Wivu inakusumbua na naiona, hata nikiangalia macho yako ndio naiona, ndio hii, ndio hii naiona direct.
Early the next morning.
Tukimalizia darasa letu la leo, mmoja wenu akanushe hii sentensi. Kuna maziwa ndani ya jegi.
Juti, Jegi.
70 years old man.
Ongele,
Mwalimu, nimeinua mkono kusema kwamba usinichague, sijui jibu.
Umeinua mkono kusema nisikuchague.
Think say they wise.
Jonte, walimu wakiuliza maswali wako na tabia ya kuchagua watu wenye hawajui answers. Wanachaguaga watu wameweka mkono chini. So mi niliinua mkono juu kusema ati sijui. Hata wakichagua Agulu. Talking of Agulu, kusema tu ukweli Agulu, unaweza kujidate. Agulu, unakuanga na miaka ngapi? Unakaa lecturer bana. Hapo uko kwa wrong school. Hapa tukimaliza tunafanya KCSE bana, sio exam ya masters. Kama we ni mwalimu undercover utuambie bana. Unajua unakimbiza 50 years, 5 decades. Unakimbizana na Mr. Alfred kwa miaka.
Students, I have a meeting so I can't attend the lesson today.
Bas, naenda kumaliza kuandika ngoma yangu.
So while I am away in groups of two, discuss the topic moles. You will present it during the next class.
Jonte, kuja huku.
Wewe, Ongele and his friend, two blind people cannot lead each other. Ongele, you are in one group with Agulu.
The next morning.
Nimepitia mingi. Sasa kumiss food ya sapa, but hakuna kitu mbaya kama kuwekwa in one group na Agulu. Nahitaji therapy. Ai jamani.
Ongele, we don't have time. Can you present what you discussed with Agulu?
We were to do research about moles. Now, I did the research myself. Mwalimu, Agulu did not help. I did the research myself. This is my work.
Agulu, after this you are escorting me to my office.
So, let's talk about moles. So, we all know, and it's a fact, that moles are small animals zenye zinaishi pale kwa mashamba ama They look like rats.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Mwalimu, I don't understand why moles are a topic kwa chemistry.
Jesus, Jesus, Jesus.
But imekuanga, I just did my research.
Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Aya, let's continue. Hapa ndo walinishangaza. Ehe. Formula of finding moles.
Think say they wise.
I saw somewhere sijui wameandika mass over molar mass. Nikashangaa mbona wana complicate vitu.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
If you want to find moles, unaenda kwa zile mashamba place zinakuanga, then make sure uko na fito ama rungu kama ile ya Ngudo na gunia, then unaiseti kando ya hizo shimo zenye moles zinaishi, then ikitoa tu kichwa kidogo hivi unashikanisha kichwa yake na rungu vizuri. Hiyo ndo the easiest formula ya kufind moles. That is my research. Thank you for your time.
Pigieni Ongele makofi, wacheni uwivu. Ongele, kazi safi.
Day 2.
Hii funky ndo inabamba sasa. Watu wako wengi bana. Umeona demu wangu?
Eh, nilimwona ile side huko.
Sawa, wacha nimsake, sawa.
Sasa unaniwacha peke yangu jamani.
Kwani mimi ni msupa wako bana? Tafuta dem.
I'm very stupid.
You dey smoke igbo?
I'm very foolish.
Wewe. Huyu.
Mi sio wewe.
Najua wewe sio mimi, wewe ni nani?
Mi sio nani.
Sisemi wewe ni nani, nakuuliza jina yako.
Kwani una mark register watu ndio kwa maana unataka kujua?
Nakuuliza juu nimepata unaongea na demu wangu bana.
Go ask your grandfather.
Fadia, huyu ni nani?
Excuse me, kwani siwezi kuongea na mtu yeyote huku?
Huyu boy ndiye asiongee na wewe.
Sasa mimi siongea naye juu utaniandika noisemakers.
Bana wewe
Hey! Nyi wote mwache kuniongelesha.
Sisikie.
Lakini
Niko na solution. Nataka kuchagua mmoja wenyu na ataniongelesha sai hadi jioni.
Atanichagua. Hauna bahati bana.
Jua ndo uko na Diana Marua.
Unasema nini bana?
Sasa hii akili yako talaumu Mungu ama talaumu mzazi? Hata unasema hapa sina bahati. Jua ndo uko na Diana Marua.
What are you saying?
Hiyo ni methali.
Ah, wewe saidiki nasema.
Hey! Mnataka kuongea na mimi ama mtaongeleshana?
Tutakuongelesha.
Tutakuongelesha.
Good. Nataka kuwauliza maswali.
48 hours later.
Na regret. Hey, nimetembea bana ndo nisave pesa, nibuy credo nikifika home ndo ni call dem wangu. Hey, things I do for love. Sasa Agulu anaweza kuwa anafanya nini? Ah, hiyo place yuko poa. Ah, amen to that. Lakini jua ni kali bana. Uzuri nishafika. Wacha nijitengeneze bana. Nisianzie mastori mingi. Ah, sawa.
Oseriembi. Ah, nime respectful posture. Ere barua. Hakuna barua dad. Hii sio sasa. Koso giriembi chuth kawuono. Ne. Nende duoko. Dad, sijafukuzwa, hii sio sas, ni half term. Does it make a difference? Jopuonje wacho ni en chief na nipende nisipende. Adhi miyi suspension idok e skul ka itaka. Dhi e room isom. Lakini si wametupea half term ndo tuchukue break from masomo. Idwa kawo break manade? Ikawo break to ikawo kawo break wiki ka wiki ka omiyi suspension. This time ni ukweli. Tumepewa ruhusa ya kurudi home for a respectful posture. Tumepewa ruhusa ya kukaa home for a few days. Sijafukuzwa. Yerumi gol books so maluwi te onge kumidhiye. Basi sinaweza enda kwanza nigote tu mabeste zangu ndo nirudi. Osiepe manade? Ang'eyo ni idhi manyo nyako marundu ka
E dey smoke igbo.
Uwicha. Dieru.
Will you keep quiet?
2 days later.
Wase, ni half term finally bana. Tunaenda home. Naenda kuandika mangoma kalikali. Kuna ile yenye nilikuwa nimeanza kuandika. Itakuwa kwa albamu yangu nikimaliza form 4. Msikie. Mimi ni Ong'ele, pedi wa Matire. Ukiniletea noma tunakupoteza kama scissors. Bam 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 bam. Juu sasa hii ndo ina bam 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 bam. Demu wako anatingisha bam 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 bam.
Yakosana na wewe.
Lakini Ong'ele, why are you excited to go home? You were home on suspension 2 days ago, ndo ulirudi shule jana. Last week you were also suspended. And the week before last week. And the other other week before the other last week. Hey, are you taking a midterm from school or from suspension?
Unapewa sasa sana. Suspension zako zinafaa kuwa na half term.
Ong'ele, ni shule imepeana ruhusa ya kuenda nyumbani. Sio makosa, pita tu kwa geti ya shule. Tusipate unaruka ukuta kuenda nyumbani.
Ong'ele, sasa mbona wewe unaendaga half term? Wewe uko home kila wiki. Maparo wako wanafaa kuwa wanakupea half term from home. Unakuja unakaa shule. Then half term umekupea ikiisha, ndio unaweza pewa sasa urudi home.
Agulu, unacheka? Unafurahi ati watu wananibongea chafu. Enda home uoge. Jana ndo ulioga since week 1. Ulireact na maji violently kama potassium. Unashika maji tu hivi na inaganda kama mala. Ngozi imekuwa ngumu hadi badala ile gude ya kujisugua na kukusugua wewe ndio unaisugua. Ngozi inaweza hata kugeuza litmus paper yellow. Maji ulioga nayo ni chafu, mtu anaweza kunywa akifikiria ni uji. Happy meal tamu wasee.
Wakamwacha akiwa paralyzed. Day 3.
Si ukuje, kuja.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Kuja.
Jesus, Jesus, Jesus.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Nimeshangaa sana. Haki ya Mungu ni mambo gani?
Nilikuja sikuwa naona, nilikuwa naona marudurudu.
72 hours later.
Ong'ele ashakuja. No, you know he'll arrive here at almost 7 p.m. Ah, ule amekuja leo mapema. Ong'ele, Ong'ele, niko huku.
Ah, Jonte.
Bazenga.
This time ni kungori. Bazenga amekaa. Cheki.
Ongele, umekuja shule na speaker.
Punguza sauti bana. Next time nataka kukuwa serious, kuna mchezo.
Kukuwa serious na umekuja shule na speakers.
Namaanisha serious na ngoma bana, sio masomo. Shule haijanisaidia. Wase, Angujo amekuja shule na ng'ombe bana. Angujo. Angujo bana.
Angujo.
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 Ninapatia yeye nyasi. Nikishapatia yeye nyasi ninakamua, ninauzia nyinyi maziwa.
Huyo nadhani hapa ni Kajiado.
Nitacharaza wewe.
Jonte, tutoke hapa bana.
Tunangoja Mr. Alfred.
Tunangoja Mr. Alfred afanye nini?
Students, you are back in a learning institution. This is school, not home. Submit the notes that I gave to you, and then you go to class.
Eh bana, kwani tulipewa notes?
Si ndio, walisema mara mingi, kwani hukusikia?
Hata sikujua.
Help us, oh. Help us. There is God. Chei.
Jonte, bado unaniacha?
Unataka nifanye aje? Next. Ongele, we don't have the whole day.
We up all night, speaking on the phone, but cheating.